Tukisonga mbele ni kwamba siasa za kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 zikiendelea kushika kasi eneo la Mlima Kenya, viongozi wakiongozwa na waziri wa mawasiliano na teknolojia William Kabogo wamezidisha juhudi za kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa wananchi katika eneo hilo lenye ushawishi mkubwa wa kisiasa. Wakizungumza katika mkutano wa Mount Kenya Caucus uliofanyika katika kaunti ya Kiambu, viongozi hao wamekemea siasa za ukabila na mgawanyiko, wakisisitiza umuhimu wa umoja wa kitaifa. Vincent Karoli anaarifu.
Huku siasa za kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 zikizidi kushika kasi katika eneo la Mlima Kenya, viongozi wa serikali wameendelea kutafuta uungwaji mkono huku wakikemea siasa za ukabila na mgawanyiko.
Komishna wa Kiambu.
Wakizungumza katika mkutano wa Mount Kenya Caucus uliowaleta pamoja mawaziri, makatibu wa serikali na viongozi wengine kutoka kaunti ya Kiambu, viongozi hao wamesema eneo la Mlima Kenya lina nafasi muhimu katika uchaguzi ujao. Waziri William Kabogo amekosoa siasa za kugawa Wakenya, akisema viongozi wanapaswa kuacha matamshi yanayoweza kuchochea chuki na badala yake kuhubiri umoja wa taifa.
So if you know who killed Raila, why are you telling us? Who else was killed when you were deputy president? Because you seem to know a lot. Mlima si ni Kenya? Mlima si ni Kenya? Nairobi si ni Kenya? Tuwache kutenganishwa kwa misingi ya kikabila. Hiyo maneno tulimaliza wakati wa ubeberu.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa nishati Alex Kamau Wachira amesema wanafanya kila juhudi kuhakikisha serikali ya Kenya Kwanza inapata tena uungwaji mkono katika eneo la Mlima Kenya, akisema hatua hiyo ni muhimu kabla ya wananchi kufanya uamuzi wao kuhusu uongozi wa nchi.
We are reminding our people that we have a lot to celebrate within the government of William Samoei Ruto, and let us reap what we can within the administration of William Samoei Ruto. And we're also telling our people, because we had grassroots leaders spread across Kiambu County, that they should go and spread the good gospel of what the president has been able to do.
Naye katibu mkuu wa huduma za magereza Salome Beacco amesema ushirikiano na wazee wa nyumba kumi unalenga kuwafikia wananchi wa mashinani na kuwaeleza kuhusu miradi inayotekelezwa na serikali. Vincent Karoli, Runinga ya KU.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba